Amani Abeid Karume. Picha ya pili ya Amani Abeid Karume ya mwanaye, akaniambia, Mohamed, angalia siasa za Zanzibar zinavyobabaisha. Akasema, hebu watizama wawili, unamwona Abeid Amani Karume pale, mzee Abeid babake, unamwona mweusi ti kama wewe, mweusi ti, hajachanganya damu. Anambia namuona, zimekaa hivi na so contrasting. Anasema unamuona mtoto wake, mtu akikwambia huyu Mwarabu unakataa. Sasa anasema huyu kachanganya damu, aidha babake Mwarabu au mamake Mwarabu, huyu kachanganya damu. Anasema huyu si rais wa Zanzibar? Asema sina hiyo ikutoshe. Kaambia Harith, unajua unaweza mtu katizama hivi ukapita tu usione ule ujumbe. Akasema basi hii ndio Zanzibar yenyewe. Amani katawala huyu. Hakuna mtu hata siku moja akamwambia wewe Amani, wewe umechanganya damu, wewe Mwarabu wewe, au wewe Muhindi mamako wewe. Hakuna alimwambia maneno haya. Sasa hivi ndio vitu vifundishwe na watu wakitizama kama Mzanzibari wamuone kama Mzanzibari.
Kwa hiyo hapo unalenga haswa kwenye kauli mbiu.
Ubaguzi uondoke, ubaguzi uondoke. Wasiite watu hao machotara hawa. Maka ukitaka kusiita chotara naogopa hata kusema. Utamwita Amani Abeid Karume chotara kwa sababu mamake ana damu ya Kihindi, na utamwita vile vile Hussein Mwinyi chotara, na ni rais na mamake ni Mwarabu. Hakuna sehemu. Na nakwambia si nyepesi ile historia ya Zanzibar kama unavyotaka iwe, si nyepesi hivyo, eh? Si nyepesi hivyo. Zilikuja scholarship 100 kutoka Omani kwa wanafunzi wa Kizanzibari, 100. Sultan Qaboos alileta scholarship 100 za Mzanzibari yeyote asome chuo chochote duniani. Apply, akishapata admission anapeleka mafomu yake kwenye kamati, wao wanalipa kila kitu, lakini wanaratibu Wizara ya Elimu ya Zanzibar. Si jambo dogo hilo. Basi katika mazungumzo, habari za ndani zinasema kuna mmoja akaniambia ule upande wa waliokuja wale kutoka Omani kuja kuzungumzia hizo scholarship, isiwe hizi ni mbinu zinataka kusomesha Waarabu. Kuna mtu akamwambia, Shekhe, hapo tulipofika leo nazungumza habari ya Waarabu, tumeleta scholarship kwa Wazanzibari wasome, wala sisi hatuchagui, ni Mzanzibari yeyote hata kiwasingasinga amefikia sifa zile, ameomba chuo kapata Harvard, Oxford, MIT Marekani. Sisi kazi yetu ni kutoa cheki tu kwa chuo na kwenda kusoma. Unasema tunataka kusomesha Waarabu, unaturudisha huko tulikotoka. Na si zamani sana imetokea, si zamani sana imetokea. Nadhani hilo unanielewa ama unanielewi?
Nimekuelewa. Kwa hiyo katika yote hayo mantiki haswa tupate kipi haswa katika mapinduzi ya Zanzibar kwa ujumla?
Mapinduzi hayaondoki.
Kitu ambacho tuondoke nacho, kitu ambacho tuondoke nacho mapinduzi ya Zanzibar.
Mapinduzi hayaondoki. Mapinduzi hayaondoki. Lakini kama una mapinduzi wewe, na wewe unasema wewe ndio unasimamia mapinduzi, lakini unashindwa kushinda uchaguzi wa kuchaguliwa na wananchi, una mapinduzi gani? Wewe unasema una mapinduzi, unakwenda kwenye sanduku la kura unashindwa uchaguzi. Haya mapinduzi yana maana gani leo?
Kwa hiyo tuondoke na kipi katika mapinduzi?
Ndio hilo nasema, ndio hilo nasema kuwa wewe unasema una mapinduzi, basi onyesha na mapinduzi, nenda ukashinde uchaguzi. Usichukue nchi kwa nguvu. Una mapinduzi gani kuchukua nchi kwa nguvu?
Sawa sawa.